Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nao taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Katibu tawala mkoa wa Dodoma Dr. Fatuma Mganga amewataka walimu wanawake kukopa fedha kwa lengo maalum na sio kwa ajili ya kuoneshana ufahari. Dr. Mganga ameyasema hayo leo Disemba 3 mwaka 2021 jijini Dodoma kwenye kongamano la wajumbe kitengo K wa Chama cha Walimu Tanzania CWT.
Tuna changamoto kubwa sana sasa hivi ambayo kwa walimu wamekopa mpaka wapeleka ATM zao zimekamatwa tu na watu ambao wasiojulikana, kwa sababu keshakopa huku kwenye taasisi za kueleweka, keshapitiliza, hakopesheki tena, anakwenda kukopa kwa makanjanja kule ambao wanachukua mpaka na ATM. Yeye ndiye anakwenda kuangalia hela yako ikiingia kwenye mshahara anachukua. Hili kwanza tunadhalilisha serikali. Katika hili mwenyekiti na viongozi wote tukalikemea hili kwa nguvu kubwa. Haiwezekani mwalimu anakopa mpaka anakwenda kwa sababu yoyote ile. Maanake watumishi si walimu peke yao, tuna watendaji wakata wa vijiji, na sisi pekee yetu ambao tunapata mshahara mdogo jamani. Na nilikuwa na naibu katibu mkuu pale leo TAMISEMI anayeshughulika na masuala ya elimu, akasema walimu na wenyewe katika watu wenye mishahara imeshapandishwa sana, hatuwezi tukalinganisha na watendaji, hatuwezi tukawalinganisha na maafisa ugani, sisi mshahara wetu kidogo umepanda. Lakini hela huwaga haitosheki. So ni discipline ya hela. Hata ukipata fedha kiasi gani. Sasa usipokuwa na mpango mzuri wa matumizi ya fedha yako, ndio inatumika yote, unakwenda kukopa kwa sababu ambazo sio za msingi. Nilijiwekea utaratibu wa kutoa 10% ya mshahara wangu kuweka kwenye akaunti ya bonus. Nilifanya kabisa akaunti ya bonus, nikawa natupia kule kila mwezi, natupia kule. Sasa wanawake wenzangu, na sisi tuna hiyo tabia ya kusave hiyo 10%. Yaani hiyo ni principle ya uchumi. Hata kwa fedha ndogo kiasi gani lazima utoe 10% ukasevu. Saving ndiyo dawa ya kukabiliana na ukali wa maisha hata baadaye. Lakini sisi ukipata mshahara na matumizi yako mshahara na huo mshahara, utakuja kupata tabu sana. Niwaambie, kwa kuwa nilikuwa na hiyo tabia, nikipata mshahara mkubwa mkubwa ninaongeza inakuwa 20%, maana yake ninakuwa sijabadilisha kabisa, maana yake ninapata basic needs. Hii tabia, umemwona mwenzako ameshanunua TV sio na friji, na wewe unaingia kwenda kwenye mkopo, lazima na wewe ushindane naye ununue friji na TV. Ni mawazo ya kitoto. Unashindana na nani? Ni mawazo ya kitoto. Wewe una mission yako na yeye ana mission yake. Si lazima ukope na wewe na TV lako. Mtu anaweza akawa na TV na friji lakini halali, ana pressure, mwisho wa siku anadhalilika, ndio mikopo hiyo. Wewe taratibu, tulia. Ninaomba watu mtakaoenda kutoa mada kwenye ujasiriamali, sisitizeni masuala ya saving. Hapa pana shida kubwa sana, tusisitize. Na hili si swala tu la wanawake, walimu wanawake, hili ni kada nzima ya walimu. Kuna hiyo changamoto, wamekopa sana. Tulikuwa tunapewa takwimu pale, nikasema basi leo nitalichukua nije tuseme nayo kwamba tusiende kukopa bila sababu za msingi. Tusikope bila sababu za msingi. Tufanye saving. Tuangalie kama kuna mifuko ambayo huwaga inawekeza kule na inazalisha fedha kidogo kidogo. Unaweza ukapata, kwa mfano kuna mifuko hii ya UTT.
Hakikishe kwamba walimu wanawake tunahimizana tunapotenda kazi kwa kufuata kanuni na taratibu za sheria. Hii niseme kidogo kwa staili ifuatavyo. Kanuni nyingi zimeainishwa tuzifuate. Zipo nyingi ambazo zinatuhusu, lakini ni mashahidi walimu wenzangu, akina mama wenzangu. Kuna mabinti zetu wanatoka vyuoni sasa hivi mkiwaona Ule haiba ya ualimu, utafikiri walisoma vitu tofauti na sisi.
Angalia kuna hapo kuna hilo nani hii
Lakini sisi tukiwepo kama kitengo K, mama kama mama ana nafasi ya kuonya na kuelekeza kama ilivyo nafasi ya mwanamke kwenye nafasi yake.
likapu hilo la plastiki hilo lililoko hapo pia uangalie.
Mungu anatujalia watoto wa kiume na wa kike, lakini wote huwa tunawalea, tunahakikisha wanaenda kulingana na maadili yetu. Lakini tukiwa kwenye ngazi zetu sasa pale, tuhakikishe wale walimu wanaoajiriwa, vijana wa kiume wale wanavaa suruali kwenye maeneo ambayo sio sahihi. Tuzungumze kama wanawake, kama ambapo ungekuwa na watoto wako ungependa aonekane mtoto wako asionekane muhuni. Hebu sema naye mwalimu, haiba yetu haitaki hivi. Usimwachie mwalimu mkuu tu, lakini tuzungumze sisi kama wanawake kwenye nafasi yetu. Lakini vile vile kuna namna ambayo utagundua kuna staili ndio zipo kweli. Hebu kuna zingine ambazo sisi kama walimu tukizifanya zile staili ili kukimbizana na fashion zinatutoa kwenye utendaji wetu wa kimaadili. Tuende, serikali imeelekeza kabisa mavazi tuvaeje, lakini sisi tukiwa sehemu kama wanawake kwenye sehemu husika tuonyane, tuelekezane. Hiyo ni sehemu ya wajibu wa kwetu sisi kuangalia kwamba haki na wajibu, lakini kwa kufuata taratibu za kisheria. Lakini pia kuna haki ya kutetea maslahi ya wanawake. Kuna wanawake wenzetu wamekaa sehemu hajui haki zake, ananyanyaswa labda na mkuu wake wa kituo cha kazi kwa sababu tu yeye ni mwanamke. Lakini sisi kama viongozi, hata kama una uelewa, tafuta uelewa kwa ngazi inayo kwa mtu anayekuzidi ufahamu kumsaidia mwanamke yule. Kwa mfano likizo za uzazi, haki ya kunyonyesha mtoto wako, lakini staha ya mwanamke pia inastahili. Lakini kwa wakati mwingine tukiwa sehemu ya kina mama, hata wale mabinti zetu tulionao ni sehemu yetu kama sisi wanawake, tuhakikishe mabinti zetu wakiwa kwenye vituo vya kazi wana staha zao. Serikali imeanzisha utaratibu wa vyumba maalum kwa watoto wa kike, lakini inaweza ikawa kuna shule ambayo ina walimu wote wa kike, mwalimu mkuu labda ni wa kiume, haoni sababu ya kuwa na kile chumba maalum kwa ajili ya mabinti zetu wa kike, na wewe mwalimu umekaa pale huone haki za mabinti zetu kwamba hazitendwi pale. Haijalishi kwamba ni gharama gani, lakini tutengeneze mazingira kama mama, watoto wetu wa binti wakiwa sehemu fulani wanaojifunza wapate. Yaani kwa sasa hivi hatutaki kujificha tena kwamba mabinti zetu wakati wakiwa kwenye siku zao wasikose kusoma. Sasa sisi ndio tutengeneze mazingira kama kina mama tukiwa kwenye sehemu husika. Na hivi karibuni wametokea wafadhili wanatusaidia zile taulo za kike, lakini sasa kama hawana mazingira sahihi ya kusitiri, atakuwa na break masomo kila mwezi, inamwathiri katika kujifunza. Kwa hiyo mabinti zetu unajikuta saa nyingine anabaki nyuma, lakini kwa sababu tu mazingira haikuwa sahihi wakati wa kujifunza. Sisi kama wanawake tukasimamie hilo, sio kwetu sisi wanawake, lakini hata kwa mabinti zetu wale. Lakini hata watoto wa kiume tuzungumze nao kwa habari.
Nimeona, nimeona.
Sasa hivi ulawiti unatokea sana, wenzangu ni mashahidi. Lakini sisi wanawake tumepewa karama ya pekee na Mwenyezi Mungu. Unaweza kumwangalia mtoto tu kujua mtoto ameathirika kisaikolojia, kumtengeneza, kumsaidia, kwa maana ya kwamba inawezekana kwenye familia haina uwezo wa kumsaidia kwa sababu tu ubizi wa wazazi au elimu ya wazazi kuzungumza na watoto wake, lakini sisi tuzungumze kwa niaba ya wazazi ili kuwatoa watoto wetu wa kiume na wa kike katika vitendo hatarishi ambavyo vinaweza kukwamisha afya yao ya kisaikolojia, lakini pia hata ya kujifunza. Lakini pia kitengo cha wanawake kina wajibu wa kuhakikisha wanawake wanasimama na kupambana katika nafasi zote za uchaguzi. Haijalishi ndani ya CWT au nje ya CWT, nafasi yote ya kiuongozi. Tusitegemee tu za kubebwa zile za kwamba viti maalum. Wanawake, kitengo cha wanawake pia kiko maalum kwa ajili ya kuwajengea ujasiri wanawake.